Nani atawaachia wazandiki nchi hii? Nani atawaachia wasaliti nchi hii? Na sisi vijana tupo. Asubuhi na mapema tunasema upinzani bye bye. Tutakapokuwa tunaingia kwenye mwambali tutakuwa tunawaambia hai. Sisi tunachonga. Tutakapokuwa tunapita barabarani kwenye lami iliyotulia tunawapa hai. Tutakapokuwa tunapita kwenye standard gauge tunawaambia hai. Hiyo ndio habari ya CCM ya maendeleo ya wana CCM na Watanzania. Hakuna mjanja. Sasa hivi si kuna kaugonjwa kanakolipuka kwenda kule. Uchaguzi tutakuwa wenyewe, tutapambana wenyewe, hakuna cha mjomba wa kumsaidia fulani, tutamuona nani ni mjanja ndani ya ulingo. Sema wanasema wanaweza wakasimamia kwa namna yoyote. Sasa tunawaambia ngoma hii ndio mwisho. Tumejipanga. Na sisi tumejipanga kimkakati na kimpango na kwa uwazi na kwa mambo yaliyotekelezwa. Hatutakwenda kipropaganda sijui nini. Sisi tumejipanga kwa sababu vitu tulivyovifanya vinaonekana. Huo ni ukweli usiopingika. Kipa afe, beki afe, nyavu ichanike, ngoma lazima itoboe. Wanasemaje? Huu ndio mwisho wao. Huu ndio mwisho wao. Na ngoma haikeshi. Ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Ngoma ya kiutu uzima ndio huwa inakesha. Kula dadeki ni mapema na asubuhi mmechomoka. Hamna ujanja mwaka huu. Na neema ya Mungu imetushushia hata kitu kingine. Tunasema kila kitu kinaweza ikaja kwa ubaya lakini kwa uzuri, na kuna kaugonjwa na wao wameamini katika huo ugonjwa. Sasa ninawashauri waendelee kujilockdown kwenye huo ugonjwa. Sisi wakimwaga mboga tunakula ugali, wakizila tunakula. Kwa hiyo na mwaka huu wazile. Mwaka jana mpira waliweka kwa pani, mwaka huu tunataka waweke kwa pani. Sisi tutatoboa, nyie zileni. Ngoma sisi tumeshaiweka mezani. Tumemdhamini rais kwa kishindo. Tumemdhamini rais kwa kishindo na atashinda kwa kishindo. Najisikia raha sana.